Assalamu alaikum A-Town, mambo vipi? Mambo ni aji Arusha, call me Khan Bin Laden, na hii ni Homeland Extra, kama kawa kama dawa kwenye pirika pirika za hapa na pale za burudani. Leo tena tupo kwenye upande wa masuala ya uchekeshaji comedian. Leo tuko na Zuli Comedy, wanayo mengi sana kuzungumza. Sasa hivi style yao mpya ambayo wamekuja nayo imetrend sana kushika hisia za wapenzi wengi ambao wanapenda kucheka. So tukatamani kujua kipi ambacho kinawafanya kuwa creative zaidi, lakini vile vile maisha yameendaje, yamebadilika, lakini vile waliandaa tamasha lao first time ilikuwa vipi, je, watafanya tena? So yote hayo utakwenda kuyapata kupitia interview ambayo nakwenda kufanya nao hapa Zuli Comedy. Call me Khan Bin Laden, nyuma kamera yuko Bizon Mission, location ni moja tu, 26 Pump Up. Tuna bang na tuna enjoy kifashion zaidi, unyama ni mwingi sana. Endelea kuenjoy na kufurahia. Hii ni Homeland Extra, subscribe wa kwanza kupata kile ambacho ni bora kutoka Homeland A Town. E bana, nilikwambia kwamba niko na Zuli Comedy kutokea A Town, represent vizuri sana. Hatuna mashaka juu ya kile ambacho wanakionyesha kwa mashabiki, au sio bana eh? Wenyewe wanakumwambia mwagilie moyo uweze kustawi babu, au sio bana? Mimi niko nao hapa, tunakwenda kupiga story nyingi sana. Hii style ya pili ambayo amekuja nayo sasa hivi imekuwa ya moto sana, kiasi kwamba tunajiuliza majamaa, kama mimi nilifuatilia interview yao moja kwa ziko kama style 900 hivi, na hii ni ya pili tu katika zile 900, kwa bado ziko nyingine nyingi ambazo zinakuja kwa ajili ya kufanya uweze kuburudika, kucheka zaidi. Bana, niko na Zuli Comedy, mesha nianzie upande wangu hapa, afu nitamalizia huko. Bana mzee, nakuaje?
Asema noma.
Yeah.
Mambo fresh kabisa.
For real bana. Yeah, kuna mtu mwingine mgeni kabisa anawezekana ndo ameingia Instagram, ameingia YouTube na nini akujue.
Yes.
Hebu kuna kionjo chochote ambacho unaweza ukampa akajua kwamba nani ambao anazungumza hivi sasa.
We sikiza bwana. Anayezungumza hapa anaitwa Mr. Robert. Lakini siko peke yangu bobo. Niko na ndugu yangu mmoja hapa anaitwa Mr. Thomas.
Babu, habari gani bana?
Asia mwanangu fresh sana mwanangu, unakuaje?
For real?
For real man.
Bana, kazi inaendaje?
Kazi zinakimbia, kazi zinasonga nini, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
For real.
Yeah.
Yeah, Mr.
Mr. Thomas.
Thomas. Bana, kionjo kidogo hapo tuweze kujua.
Yes babu. Sikiza saa. Mimi niko hapa ndugu wangu MLEU hapa, tushamwagilia moyo hapo. Tutasubiria moyo wetu kidogo ustawi. Sio kaka na moyo amejikunja kunja hapo kwa dustbin tutakuja kulia hapo babu.
Well, ladies and gentlemen, nadhani unaelewa kwamba niko na Zuli Comedy na mimi nimeangalia namna ambavyo wamekuwa, wameanza juzi tu, lakini wameweza kuclick katika masikio ya watu, pia katika macho ya watu, namna ambavyo pia wana kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia. So tukatamani kupiga nao story nyingi sana. Juzi tulitaka kuandaa Zuli
Zuli Comedy Show.
Comedy Show First season 1 ambayo ilifanya vizuri pale Point Zone Resort. So tunao mengi sana ya kuzungumza. Kwanza Zuli, tokea ambavyo mmetoka mmeanza mambo ya uchekeshaji mpaka ambapo mmefika sasa hivi, kuna hatua gani ambayo mmeiona imesogea kwenye maisha?
Yes, ukizungumzia hatua kwa kweli sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni hatua kubwa sana tumepiga, kwa sababu ukiangalia kwanza kabisa imetukutanisha na watu ambao sisi wenyewe hatukuwahi kutegemea kama tukutana nao. Kama vile viongozi wakubwa serikalini tumekutana nao. Tumepata marafiki wengi sana, wanajeshi, maaskari, lakini pia raia wa kawaida. Kwa hiyo kwa kweli imetupa vitu vingi sana ambavyo ukivisema hapa wazungu wasemaga a lot of things, you know?
Yeah.
Yes man. Yeah.
Lakini ni namna gani ambavyo pia kipaji chenu cha uchekeshaji kimeweza kubadilisha pia maisha ambayo mko nayo sasa hivi?
Kwanza kubadilisha maisha, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yani imetujengea uaminifu na watu, yani kutokana na kazi zetu za ufundi, mtu anatutumia kazi yake kutoka Nairobi, mtu anatuma kazi kutoka Dar es Salaam, anatulitafuta hatuye kuonana for appearance hivi, hatuye kuonana. Ni mtu tu amechukua namba zetu pale Instagram, akasema jamaa basi ni watu wazuri, very expert. Yeah. Kwa anatutumia kazi yake pale, tunamfanyia kazi yake inarudi kama ilivyo, au mtu anaweza kawa na tangazo lake anatutumia pesa, tunamfanyia tangazo lake, tunamtumia tangazo lake. Uaminifu umekuwa ni mkubwa sana. Yes.
For real.
For real.
Natamani walau kujua maisha halisi ya nyumbani kule na kazi ambayo mnaifanya sasa hivi. Nyinyi ni maarufu sana, hamwezi kutembea mahali kilomita 1 hamjakutana na watu zaidi ya 100 ambao wanawajua na kuwafuatilia katika kazi zenu. Pengine hapa changamoto kiasi gani nyie kama vijana? Unajua wanawake ndio wanapenda sana mambo hayo, vijana wanapenda. Pengine changamoto kiasi gani mnazipata katika kazi zenu za uchekeshaji hizi?
Kwanza Kwanza tumshukuru Mungu kwa sababu ukiona unakubalika na watu, watu wakitaka ukae nao upige nao story mbili tatu, inakuwa pia ni neema unajua. Lakini sasa kuna design ambayo sisi si mafundi bwana, tunatumia ile tekniki ambayo tumefundishwa shuleni kwenye ufundi, sasa ile akili pia inabidi tuitumie na mtaani. Kwa sababu sasa ukiangalia mwisho wa siku una familia, una watoto, una mke. Umeona? Kwa sasa watakuja mademu ambao watataka pia na wewe una mahusiano nao. So inabidi sasa usiwakatae ukamkatia akajiona yeye afai kuwa na wewe. Unamkubalia kiurafiki fulani hivi, lakini vitu vingine unakuwa unaviweka nyuma pazia yani. Yeah, itakiwa usije ukawa waki.
Au sio?
Yeah babu.
Kabisa.
Yeah.
Bana, Mr. Robert hapa. Natamani wala kujua ZULI Comedy Show ambayo mlifanya Point Zone ilikuwa ni show ya kwanza kabisa ambayo mmefanya nyinyi, mmeandaa kwa nguvu zenu wenyewe. Pengine ilifanikiwa kwa kiasi gani na pia inapa pia moyo wa kufanya nyingine kwa kiasi gani pia?
Kwanza kabisa kuna kitu kimoja ambacho Waswahili wanasema siku zote mbuyu huanza kama mchicha. Lakini pia unapoanzisha jambo la event for the first time unakuwa na option mbili. Unakuwa na ya on alafu pia unakuwa na off. Yes, nilikuwa namaanisha kwamba unafanya jambo lakini haujui kitatokea kitu gani kwa sababu inakuwa ni the first time. Kwa hiyo sisi kwa sababu ilikuwa ni event ya kwanza, tunamshukuru Mungu kwa tulichokipata, kwa sababu sisi wenyewe binafsi hatukutarajia kwamba tungepata kama hicho. Yes, japokuwa tuliwekeza nguvu kubwa sana zaidi kwenye hiyo issue, kwa sababu ukiangalia ni event ambayo ilikuwa ina live band, umeelewa? Ilikuwa na wasanii karibia 7 wanaoimba kwenye live band, lakini pia tulikuwa na comedian ya wengine ambao ni upcoming artist. Yes, ambao wanakuja. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba unajua Arusha ni inakuwa ina vipaji vingi sana vya wachekeshaji. Yes, wako vijana wengi sana wachekeshaji. So sometimes kuna wengine ambao wanatamani wapate fursa kuonekana katika majukwaa. Kwa hiyo sisi Zuli kama Zuli tukakaa tukafikiria kwamba yes, tunaweza tukafanyeje? Tunaweza tukaandaa tukawa na jukwaa letu ambalo jukwaa hili vijana wale ambao ni upcoming sasa watakuwa wanaonekana kupitia ili jukwaa letu. Yes. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, haikuwa na impact sana, lakini kwa kweli tunashukuru kwa hatua ile ambayo tuliyopiga, kwa sababu pia imetupa mwanga. Yes, wa kuweza kufanya nyingine, na niwaambie watu kwamba kuna nyingine inakuja ambayo itakuwa ni mwezi wa tarehe 27 ya mwezi wa 5 ambayo tunasemaga ni non stop, na maana sisi tutakuwa tunapiga tu, tunapiga tu, tunapiga tu babu.
Yeah, usio. Bana, safi sana. Pengine mmeandaa tamasha, pengine changamoto zilikuwa ni kubwa sana. Nadhani mtakuwa mmejifunza baadhi ya changamoto ambazo zilitokea. I mean next time mwezi wa 5 tarehe 27 itakuwa jambo kubwa sana. Pengine la mwezi wa 7 ambalo mmeplani kulifanya, pengine mnategemea kuwa mabadiliko gani katika tamasha ambalo linafuata?
Mabadiliko kwanza yatakuwa ni makubwa kwa sababu tutakuwa tumejipanga vizuri, kwa sababu siku zote unaambiwa ukijikwaa sehemu usibadilishe njia, ng'oa kile kisiki ili kesho ukipita hapo au usipopita wewe mwingine akipita sija akajikwaa. Kwa hiyo tumeplani vitu vingi, watakuja afu wenyewe pia watajionea. Yeah.
Nimeangalia katika comments ambazo mnazipata katika account yenu ya Instagram ambayo ina followers wengi sana zaidi ya 70,000 na nimeona kuna wateja, kuna baadhi ya watu ambao wana appreciate kazi zenu na wana comment kwamba bana, tunatamani kufanya tangazo na nyie Zuli mnifanyie jambo, mnifanyie promotion. Wanaamini kwamba kabisa nyinyi ni jambo kubwa la biashara kuweza kufanikiwa. Pengine mnatumia platform hiyo pengine kwa kiasi gani kwa kwamba pia maisha yenu pia yanasogea?
Hiyo platform kwanza ndo kwanza niwashukuru wale wanaotupaga matangazo, kwa sababu wale ndio wanazidi kufanya sisi tunazidi kuonekana mbele za macho ya watu, kwa sababu wale bila wao MB zitakuwa hamna. Niwaambie tu ukweli, hatuwezi kufanya ufundi tulishe familia tuje tujionyeshe tena hapo, usiangalie kwa huruma vini. Kwa hiyo meku wale watu wanatupa matangazo wanatupa moyo, kwa sababu kama mtu anataka kuona akaamua kufanya jambo na wewe, ni kwamba kuna kitu amekiona ndani yako ujue, si ndio? Mtu ataweza kurupuka from nowhere atoka kutafuta tu asinjofanya hivi, anajua sasa ungempa hichi kitu atafanya na kitafanikiwa. Kwa ile inatupa benefit ambazo yani ni kubwa kinyama yani, kwa sababu sometimes maisha yanaenda, watu wanakuona hivyo.
Au sio?
Yeah.
Kuna watu wengi ambao najua wako nyuma ambao wana support sana kwa namna ambavyo wanaweza. Pengine kuna viongozi, kuna wadau tu ambao waga wanawashika mkono pale ambapo mnakwama, au hata kama hamjakwama, tukio ambapo mmeanza mambo yenu ya uchekeshaji, kuna watu ambao wanashika mkono kuwasogeza. Pengine ningepa time ya kufanya shout outs hapa kwa kuwapa walau heshima yao kile ambacho wanasupport nyinyi kama vijana, mnaweza mkasemaje?
Kwa kweli watu wanaotusupport ni wengi sana bro. Yaani tukisema tuwataje hapa, sasa ni wengi sana, yaani wengi sana. Unajua wako watu ambao hawajulikani. Umeelewa? Lakini watu ambao yani wanakufuata na kuambia bana sasa samahani.
Mshike hichi, fanya kitu fulani. Kwa mfano, kuna siku mimi niko na ndugu yangu tulipita sehemu. Ikaja gari moja kali sana ya kifahari. Jamaa akasimama akashusha kioo. Akamwambia bana Kishari na Mleu vipi? Tukamwambia bana fresh bro. Akaambia nyewe jamaa mnafanya kazi nzuri sana. Tukamwambia sisi bana tunashukuru. Mnafanya kazi nzuri sana sana sana. Akaingia kwenye gari, alikuwa na kinani chake kidogo hapa, akavuta akatoa shilingi 300,000. Akatuambia bana shikeni mkanywe soda. Mmenifurahisha sana. Kwa hiyo ukikutana na vitu kama vile sisi vinatufanya sasa tuendelee kuwa wabunifu zaidi. Kwamba tumejua kwamba tunachokifanya watu wengi wana appreciate. Kwa hiyo tukisema tuwataje watu ambao walioko nyuma yetu, acha tutawamaliza bro, ni wengi sana.
For real.
Yes.
Bana tuko na Zuli Comedy, tunapiga story nyingi kuhusiana pia na game na style ambayo sasa hivi ina trend. Style sijui wameipa jina gani sijajua, lakini moja katika style ambazo mimi sasa hivi nikikaa zangu hivi na ma stress na mimi naamua tu kuweza kumwagilia moyo, hakuna namna nyingine. Pengine mlifikiria nini style ya kumwagilia moyo? Pia naona imekuja kumwagilia moyo, lakini pia imekuwa katika style tofauti tofauti, inagusa masuala ya mahusiano, masuala ya maisha. Kuna mtu anadaiwa kodi lakini stress, naambia bana, usiwaze. Fika mahali, kamata kidogo kigoda chako, kama ni mbege na nini, watu wanamwagilia maji. Mliwaza nini kwa mambo ya kumwagilia maji?
Unajua sisi hapo kazini tunapofanya kazi, kuna mzungu mmoja alikuwa ni engineer. Alitoka pale kwa ajili ya kufanya naye kazi, kutoa mwongozo kwa sababu alitolewa nje, ni mzungu. Uzuri mmoja anajua Kiswahili.
Yeah.
Sasa yule jamaa kile Kiswahili chake anachoongea, anaongea Kiswahili perfect kilichonyooka, lakini katika mother tongue ya kule kwao.
Kule kwao.
Yes.
Yeah.
So yule jamaa akatokea sana kutupenda kwa sababu sisi ni wacheshi wa kila mtu.
Sure.
Sisi tulishalitoka mpaka Muhindi aliotoka Tarakata leo kule India.
Yeah.
Tukafanya naye kazi, yani tunafanya kibubububu.
Na natabasamu.
Na tukamfundisha Kiswahili na akajua. So yule mzungu alikuwa anapenda sana kutoka na mdogo kwenda kuchukua spare. Anambia, sikiza, huyu anaitwa Zuberi. Sikiza Zuberi babu, mwache ubonge hapa, endelea kunyosha chest hapa. Sisi tukachukua hiyo maintenance hapo mara moja, tuje hapo tumkuta ameshamaliza. Saa, wewe bonge, kukuta mfaa vibaya babu. Haki ya Mungu wewe, takuwa saa. Wanacheka cheka pale pale wanaondoka. Kwa sasa wakishaondoka wakirudi baadaye, mimi na mshikaji wangu sasa tukawa tunamuigilizia.
Sure.
Sasa baadaye akaja akakuta tunamuigilizia, alifurahi sana, yani alifurahi sana, akatupa mpaka nauli. Kumbe mnawezaje yeye kuongea kama mimi babu? Mimi natamani kuongea kama nyinyi akishindwa saa. Sasa ikawa imeenda hivyo, kama imeenda hivyo. Sasa alipokuja kuondoka, ikafika kama vile tumemisi fulani hivi. Tukaanza tunafanyaje? Katika kupiga piga story, mshikaji wangu ananiambia, "Sasa mbona mwaka vile hii kitu inabamba hii? Hebu tuifanyie kitu kimoja hapa." Ndio tukaja sasa na style ya kumwagilia moyo, tukaona watu wameipokea fresh. Yeah, ndio tunakimbizana nayo mpaka sasa hivi na watu wanaelewa sana.
Real.
Yeah.
Ziko zingine ambazo zinakuja, ziko style ambazo zinakuja zingine ambazo najua zitakuwa ni za moto sana. Na je, ndani ya mwaka huu mnaachia style nyingine au ndo hii kwanza tukamaliza nao kwanza mwaka? Au ndo mtabiriki anytime kinaweza kika happen?
Unajua kwanza sisi ni unpredictable.
Sure.
Yes, alafu cha pili, sio 900, tuna style 9,000.
9,000.
Na katika style 9,000 mna mpaka sasa hivi tumeswitch style mbili tu. Tumeswitch ya Kichaga alafu tukaswitch ya Kizungu.
Sure.
Yes, inayofuata ipo katika mabano.
Sure.
Nayo sasa hiyo ambayo inayofuata ndo balaa zaidi kuliko hii ya Mr. Robert. Yaani hiyo ni hatari sana.
For real.
Yes, na sisi tunamshukuru Mungu tuna content fulani ambazo zinaishi kila siku. Yes, yani vitu vyetu sisi vinaishi kila siku. Ni kwamba ni maisha ya mwanadamu ambao anaishi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo sisi tukikaa tukiangalia maisha ya watu ambao wanaishi mpaka jioni, lazima kuna jambo tutalipata hapo katikati na tunalipiga. Na tunamshukuru Mungu tukipiga hivyo watu wanalikubali. Kwa mfano kama hii idea ya kumwagilia moyo.
Yeah.
Hii idea ya kumwagilia moyo ni ya siku nyingi sana, wala si ya leo.
Sure.
Yaani hii ni kabla hata hatujaleta hii style ya Kishari na Mleu ya Kichaga.
Yeah.
Hapana. Hii ilikuwa ni ya siku nyingi sana kipindi tunafanya kazi, ilikuwa 2016 kama sikosei. Yes, nakumbuka nilikuwa namtania mshikaji wangu hapa. Kuna dada mmoja yeye anatengenezaga juice. Huyu dada anatengenezaga juice zile za kutengeneza za kawaida za mango. Sasa siku hiyo akawa ameleta juice, mimi nilikuwa na hamu sana na juice siku hiyo. Anauzaga juice shilingi 500 kichupa.
Sure.
Kwa hiyo ina maana lita moja ni shilingi 1000. Sasa siku hiyo akawa amekuja na ya lita 1.5.
Sure.
Huyu ndugu yangu akaniambiaje? Akamwambia sasa mwanangu, wewe unanunua juisi ya tekeo? Nikamwambia sasa leo mimi hamna juisi sana, nataka nichukue ile bobo zima hapa. Akamwambia dada shilingi ngapi? Akamwambia nipe 1200.
Sure.
Nikamwambia una uhakika? Eh, nikachukua. Nilivyolichukua sasa nimeegemea mahali hivi. Niko na ndugu yangu hapa. Namwambiaje? Naambia mwanangu, tumeshafanya kazi sana, tumechoka.
Nimechoka.
Sasa tufanyeje? Akamwambia huyu kwanza akaniambia hivi tupetepete moyo. Sasa kati anasema tupetepete moyo, kuna neno fulani likapita pale silikumbuki vizuri. Sasa neno lilivyopita tukapata mtu akaniambia, sio akaniambiaje, nikamwambia kuna kitu aliniambia huyu jamaa. Nikaa nimemwambia ngoja kwanza nisuuze moyo wangu. Akaniambia wewe mwagilia moyo bwana.
Sasa kati anaongea mwagilia moyo, nikamwambia kaambia mwagilia moyo, mwagilia moyo. Nikamwambia wacha nimwagilie moyo wangu.
Mbona kama imekaa vizuri?
Mbona kama imekaa vizuri. Kwa hiyo na mimi ile ndo ile mwagilia moyo kama imezaliwa pale. Lakini sasa siku moja tena tukawa tupo mahali tumekaa. Tukaanza kupiga story mimi na mshikaji, kwa sababu by the way mimi na mshikaji tunapenda kutaniana sana.
Sure.
Sasa nikaa nimemwambia, nikamwambia ndugu yangu, nahisi kama moyo umesinyaa hivi. Wacha nikaumwagilie mahali. Basi tulifika kweli sehemu tukamwagilia moyo sana. Lakini sasa wakati tunasema tumwagilia moyo pale pale tukapata idea kwamba kumbe hii mwagilia moyo tunaweza tukaifanyia jambo. Umeelewa? Yes, ndo siku ambayo ilizaliwa sasa hiyo mwagilia moyo.
Okay. Bana, safi sana. Nadhani umesikia idea ya mwagilia moyo ilivyokuwa na umeweza kuenjoy. Niko na Zuli Comedy, tunapiga story nyingi sana kuhusiana na game yao ya uchekeshaji sasa vinakwenda, kwa sababu wamekuja A Town na wana represent vizuri sana. Pia sasa hivi shows zinakuja, kuna show inakuja Idi hapa, mtakuwepo na wasanii wengi katika stage. Pengine inawapa nguvu kiasi gani kwa kwamba sasa kazi zenu zimefika na mmeanza kupata sasa walau shows ambazo zakafanya maisha kaenda?
Kwanza kabisa, kwanza tumshukuru tena Mwenyezi Mungu tena. Kwa sababu kusimama kwenye jukwaa na mtu ambaye ulikuwa unamsikiaga tu redioni, unamuona tu kwenye TV, sasa mnakwenda kuonana ana kwa ana na yeye anaangalia huyu ni mshiriki wangu katika hichi kitu. Inakuwa inatupa moyo kabisa kana kwamba sanaa, kwanza kuna sometimes sanaa inakuvunja moyo kabisa. Lakini kuna saa nyingine sanaa inaweza sikupe pesa ikakufanyia vitendo ambavyo wewe mwenyewe ukatokea kuipenda, alafu ukajikuta yani ukisikia jambo unaenda huko moja kwa moja. Kwa hiyo tunaamini tukipanda katika jukwaa hilo la Eid Festival kuna macho mengi yatatuona, kwa sababu wale watu watakuja na watu wao ambao si hatujui na kina nani. Kwa hiyo inazidi kutupa moyo tuzidi kukaza buti. Na hizi style F9 ambazo sasa zimebakia kabatini zitaanza kutoka chap chap.
For real.
Yes.
Amna kampuni yote kubwa ambayo ishakuja kwenu mezani kwa ajili ya kufanya mchongo wote na nyinyi, au bado mko kwenye zile process? Na je, mko kwenye management au bado nyinyi mnajimanage wenyewe?
Sisi bado hatupo kwenye management yoyote. Yes, tuko yani sisi kama unavyotuona hapa ni Zuli Comedy. Yeah, lakini sasa hivi katika event yetu tupo na mtu mmoja anaitwa Bugabo Entertainment. Yeah, yes, yeye ni mtu ambaye anapenda kusapoti watu ambao wenye talent. So yeye alikaa chini akafikiria, of course ni mtu ambaye anapenda sana sanaa na yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye ametushawishi sisi kuweza kufanya Zuli Comedy Show Season 1. Nafikiri ni mtu ambaye amehusika sana kwa asilimia 99. Yes, ametudhamini vitu vingi sana, music, band nini hivyo. Yaani ni jamaa fulani hivi ambaye ana package ya kutosha kwenye music. Yes. Kwa hiyo ni mtu ambaye tupo naye kwa sasa hivi, yuko nyuma yetu kuhakikisha kwamba Zuli Comedy Show Season 1 inasimama. Lakini kuhusu management, sisi hatuna management. Yes, nafikiri tuko kama unavyotuona hapa hivi.
Kwa kila kitu ambacho kinakuja kwenu, deal lote ambalo kuja mnalipokea nyinyi kama nyinyi.
Yes, tunalipokea Zuli kama Zuli.
Okay.
Yes.
Bana, bado tuko na Zuli, tunapiga story nyingi sana kuhusiana na game yao ya comedian. Makomedi wako wengi sana sasa hivi Tanzania, wako wengi. Wengine wameshakuwa wachungaji, mpagumu sana huku. Wengine wamekuwa wachungaji, wako wengi. Yuko nani? Masanja, yuko Pilipili, wengi wamekimbia. Wamekimbilia kwenye masuala fulani ya uchungaji huku, masuala fulani ya dini. Lakini vile vile kuna wengine pia wameshindwa kabisa game, lakini kuna wengine bado wanaendelea kupambana. Wakina Mkojani bado wapo na nini na nini. Pengine kuna comedy gani ambaye yuko Tanzania ambao nyinyi mnamtazama, mnahisi kwamba kabisa kwamba bado ana represent vizuri bendera ya comedian na anaisogeza mbele?
Kwanza kabisa mimi nimuongelee mtu ambaye alishawahi kunivutia mpaka mimi nikatamanigi siku moja niwe mchekeshaji.
Sure.
Yuko bro mmoja anaitwa Zembwela na mwenzake Maxi, Mwenyezi Mungu amrehemu, alishafariki Maxi. Yeah, Zembwela mpaka leo hii namkubali kinoma. Ingawa ameenda kwenye tasnia nyingine, lakini bado nikimsikia nahisi naisikia ile sauti ambayo nilikuwa nasikiaga zamani. Yeah.
For real. Pengine Mr. Robert, wewe ni nani ambaye amekuvutia zaidi kwenye masuala ya comedian walau mkasogea na nyinyi kwenye hii tasnia?
Bwana, kwa kweli wako wengi sana ambao mimi wananivutia. Yes. Kwanza kabisa kuna marehemu Mzee Majuto. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, tunasemaga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kweli ni mzee ambaye mimi bana alikuwa ananivutia sana. Yaani kuna filamu moja alichezaga, alikuwa na mshikaji mmoja anaitwa Chili na mwenzake sio anaitwa nani yule. Ase, yani ni moja ya filamu ambayo nilikuwa nikiangalia nilikuwa nacheka sana. Yes, lakini kwa Tanzania comedian ambao wanafanya vizuri kuna kaka yetu mkubwa Joti, tunamappreciate sana. Yes, alafu kuna Mpoki, kuna Masanja. Yes, lakini pia bila kumsahau mwanetu kuna huyu Mr Beneficial. Yes, yeah, kuna Beneficial, lakini pia kuna Katarina wanafanya vizuri, kuna Mama Nairo ni comedian ambao wanafanya vizuri. Kuna huyu mwendawazimu mwingine anajiita Mzee Shayo huyu. Yes, naye anafanya vizuri. Ni watu ambao tunawaelewa na tunawakubali pia. Yes.
Watu wengi wanasema kwamba Mkojani anapaswa kupewa kijiti, kwamba yeye ni bora, ni mfalme katika masuala ya uchekeshaji. Pengine nyinyi mnalizungumziaje hilo?
Kwa Mkojani, Mkojani ni mkali kinoma. Yaani Mkojani kwanza ukimwangalia tu hivi, amesimama zake tu hivi, maskini ya Mungu, unapasukiwa. Licha bado hajaanza kusema ng'ombe wewe. Ukimwangalia tu hivi amekaa kile kibarakashana shati lake unacheka. Kwa hiyo huenda pia ikawa ni haki yake pia akipewa hicho kitu. Kwa sababu mimi naamini ukiamua yaani Mwenyezi Mungu akiamua kukupa kitu, huwaga kijifichi. Mungu anakupa kitu ikiwa ni haki yako unapewa kabisa, unakaa nayo. Kama ni haki yake, Mwenyezi Mungu ambariki na aendelee kusonga mbele, asije akavimba kichwa.
Kabisa.
Yes.
For real.
Yeah.
Na wanasema kwa Tanzania sasa hivi jukwaa kubwa ambalo linaangaliwa sana la mambo ya uchekeshaji ni Cheka Tu, ni show ambayo pengine ambayo iko live sana na inafanyika kila weekend na nini. Na watu wengi wanasema kwamba ni platform ambayo pengine mchekeshaji akishapita pale anaweza akaanza kuonekana kwamba yeye ni bora kiasi gani. Pengine nyinyi kwenu liko vipi?
Ni kweli ni tamasha kubwa na ni show kubwa ambayo inafanyika. Of course ukizungumzia Cheka Tu, umezungumzia platform kubwa sana ya Tanzania. Lakini sisi tunachoamini ni kwamba katika maisha kila mtu anakuwa na bahati yake na riziki yake. Umeelewa? Yaani kila mtu ana bahati na riziki yake na wakati pia. Yes.
Bana, tumeelewana vizuri. Mimi naitwa Khan Bin Laden, nyuma kamera iko Bizon Mission. Location ambayo tuko leo ni 26 Pump Up. Unyama ni mwingi sana, mitoko mitoko fulani unakuwa unasogea pande hizi, unakwenda kuenjoy. Nikwambie tu kwamba Homeland pia mara nyingi huaga tunapitaga pitaga maeneo kama haya kuweza kuoga vitu fulani, pamba pamba fulani, unyama mwingi na nini, buti, mashati, suruali na nini, outfit zote unazipata hapa 26 Pump Up. Usibane, inakuwa ni unyama sana jioni ya leo, usio bana fresh. Sasa mimi namalizana na wanangu hapa, Zuli. Zuli, mashabiki wenu sasa hivi huu ni wakati wenu nyinyi pia kuzungumza na mashabiki wenu, kipi ambacho wakitarajie, nini ambacho kitegemea kutoka kwenu hivi sasa?
Kuna kitu fulani tulikiitaga reinforcement.
Yeah.
Yaani zile mbavu zao kama zilikuwa changa, sasa waziwekee reinforcement, na maanisha yani waziwekee kama mgomba.
Sure.
Unaona mgomba ule ile kama tu imekuwa hapa hivi.
Lucy anguki.
Ili usianguke. Hasa mbavu zao waziwekee reinforcement, waweke bandama reinforcement, vitu vinavyokuja ni vikali kwa sababu hatupoi mzee.
For real.
Yeah.
Bana hapa hivi.
Kuna neno moja Waswahili wanasema hivi.
Yeah.
Kuna so Waswahili kwanza ni Mwanafe aliwahi kuimba nyimbo moja hivi ile ya Mwanafe unaoa lini bado nipo nipo sana.
Yeah. Yeah.
Unasema bado nipo nipo mwana, sisi tunasema hivi Kishari na Mleu mnapotea lini kwenye game bado tupo tupo sana.
For real.
Mnasema bado tupo tupo sana.
For real.
Yaani tupo sana na watu wote ambao wanatufollow katika page zetu za Instagram Zuli Comedy Show underscore Zuli underscore comedy.
Yeah.
Muendelee kutufollow katika page yetu ya Instagram, lakini pia TikTok tunapatikana kama Zuli Comedy 4. Lakini pia kwenye YouTube tunapatikana Zuli Comedy. Lakini soon as possible tunakuja na kipindi kwa television. So stay tuned.
Yeah. Hivi pale YouTube mko mna account eh?
Yes, tuna account lakini haikuwa official, lakini at this time tunajaribu kuirani iwe official. Yes.
For real.
Yeah.
Bana, mimi nimezungumza nao mengi sana na amezungumza kwamba mkae mkao wa kula kwa sababu yajayo yanafurahisha kutoka Zuli Comedy, na tarehe 27 ya mwezi wa 5 wanatamasha pale pale Point Zone, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mtandao kwa information kutokea hapa pia Homeland Extra, kwa sababu pia tuko kwa ajili ya kurepresent A Town, na sisi pia tuko kila siku ambapo Zulu wanakuwepo, pia sisi tunakuwepo kuhakikisha kwamba tunawasogezea nyinyi wananchi zile habari zote kuhusiana na wachekeshaji wenu pendwa wa Zuli Comedy. Bana, mnaweza mkasign kwa style yenu ambayo mnaipiga kidogo, mnaweza mkasign out kidogo. Mimi niko kwa pembeni hapa.
Haina kweli.
Babu. Mimi niko babu, niko kwa hapa babu. Kaa tu kwa hapa hapa.
Mr. Robert babu.
Niambie Mr. Umekosea bwana. Unahitaji jina lako.
Wewe unajua mimi nimechanganyikiwa, nimemwagilia moyo sana bwana.
Mwagilia mo mpaka roho imetoka eh.
Sasa je, sikiza wewe Mr.
Haya, rudia sasa hapo.
Thomas wewe.
Niambie Robert babu.
Mimi bwana nilikaa chini nikafikiria kwa kina.
Babu. Babu.
Wewe hakuna mwanamke nampenda bwana kama Amina wewe.
We, mi juzi juzi hapa nilikuwa nimetoka dukani kununua kipande cha sabuni hapo.
Sawa. Sawa.
Sasa kutana na Irene hapo akaniiba.
Wewe unasema amekuiba?
Hey.
Wewe sio aliambizana bwana. Mimi juzi nimepita hapa soko kuu hapa babu, nilikuwa nafanya shopping kidogo pale.
Babu.
Nikakutana na Mariamu akanichekea chekea kidogo, babu akaniambia niwekee mzigo wangu kwenye buti, alikuwa yuko na gari yake. Akaniiba.
Sasa juzi juzi hapa mimi nilikuwa nasubiria daladala bwana.
Sawa.
Ikatokea bajaji moja hivi ya blue.
Sawa.
Ndani yake huko alikuwa amekaa mtoto wa shehe nani huyu Zamzamu.
Suzi. Wewe sawa.
Kwanza akafinya jicho moja, nikamwambia jani, nikope imeingia jicho jani.
Sawa.
Kidogo naangalia pembeni akaniiba.
Wewe sikiza wewe.
Babu.
Siku hizi bwana umeanza tabia kutuiba bwana.
Tunaibiwa jani.
Wewe tunaibiwa, yaani mwanaume katiza hivi Picha kuna kwanza, pili umeibiwa wewe.
Jani, jani, wanaume kweni makini, tunaibiwa jani.
Tunaibiwa eh?
Jani mstube, sir.
Can you imagine unaibiwa mara tatu kwa wiki babu?
Utakuwa mgeni wa nani unaibiwa ibiwa tu.
Unaibiwa saa ingine unaibiwa anakaa na wewe hapo ndani siku tatu siku nne akutoe hapo wewe.
Afu anafua nguo zote hapo anaacha tu madera hapo, utatokaje nayo?
Ni balaa you never seen before babu.
Tunaomba mstuibe.
Mswibe wewe sawa.
Sawa, kama unataka pesa taratibu mstuibe.
Kishari. Kishari.
Niambie mzee umeku.
Sasa sikiliza nikueleze jambo moja.
Embe.
Nilikuwa nasema hivi Meku.
Embe mleu.
Kwa mfano mtu anapokuja kutafuta sehemu ya kupata habari zetu Meku, unashindwa kuona Homeland TV Meku.
Embe. Yaani unasagura sagura simu unaangalia vitu vya tabia ambayo unakuja unaangalia tu hapo Warumi huo.
Hii ni marufuku Meku.
Tafuta Homeland hapo utapata mambo hata ufugaji utajifunza mambo ya michezo. Hata kama unataka kuruka sarakasi sarakasi hapa na pale meku utaruka meku.
Yaani kuliko umekaa kweli unaharibu MB zako Meku. Unajua kumwangalia mdada anacheza chukuchu TikTok kweli.
Kwa hiyo unakuja kuangalia mdada anaruka ruka tu hapo anacheza chukuchu, utajua lini kupanda fiasi.
Sawa anacheza chukuchu. Kwa nini anacheza chukuchu amvaa nguo ya usiku?
Alafu unakuja kwangu uniambia eti nimesikia ajali imetokea wakati uangalie Homeland unataka nikupe umbea Mweltesi.
Na ukiingia hapo Homeland Meku, hapo mjini YouTube Meku, una subscribe, unasema una kengele hivi, unabonyeza pale ting ting ting.
Embe.
Ina maana habari zote zinakuja pale Meku. Ile kengele inakupa alarm.
Na habari ikikubamba meku, unavyoacha kulike unataka nani aje like kwenye simu yako hapo mapepo.
Ndio. Angalizo.
Mweltesi.
Usipo follow, usipo like Homeland TV ukafollow na Instagram Meku, lazima tukuulie hapo.
Haki ya Mungu tutapita nyumba hadi nyumba na mwenyekiti tunakuja kuulia hapo na kiboko.
Shetani wow wewe.
Wa mkumokia.
Thomas wewe.
Na pia Robert babu.
Wewe juzi bwana nimemchukua shemeji yako pale.
Na pia babu.
Nikasema niende nikampiga hapo picha naye Adam Shikari ana.
Wacha bwana.
We si nikapita pale maeneo ya Triple A kwa mbele kule babu.
Eh babu.
We kuna jamaa anajiita Homeland Photo Studio ni balaa you'll never seen before mzee.
Homeland Media anapiga picha.
We wana photo studio pale ukipiga picha utafoka Marekani bwana.
Asa una roho mbaya, mimi juzi nimempeleka shemeji yako amepigwa picha hapo babu.
Akatoka.
Ametoka kaa kobe.
Sikiza wewe, mimi nilikwambia usiende kupiga piga picha kwa atapigwa picha toka banda la chips babu.
Watu akaambia mbona kwa vile mboga za nyama hapa ni mikumi babu.
We sikiza wewe.
Penzi yangu amekuwa fisi.
Nakutengeneza sasa hivi kifikra babu.
Eh babu.
Homeland Photo Studio ndo habari ya mjini. Peleke bibi yako pale apigwe picha vizuri Adam Sheka Rihanna au Alicia Keys babu.
Eh babu. Sikiza, unapotaka kupiga picha kali, unapotaka kutengeneza makava ya kazi yako babu, au logo yoyote ile, waone Homeland Media babu.
Sawa. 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 Sawa, sawa. Hawa ndio habari ya mjini wewe.
Leta mic hapa. Waone Homeland Media babu.
Sawa.
Ukienda kwa kwingine ukipigwa picha, unaweza kutokea hapo fekeo.
Au ukatokea shoka babu.
Utamlaumu nani?
We, usiseme cha kueleza babu.
Kaka kutulia hapo, mwagilia moyo na Homeland Media eh.
Sawa.
Shetani eh.